Hudumu pamoja katika kanisa la Dandora na tunamshukuru Mungu sana. Hatujakaa sana kwa Kihiko, lakini namshukuru Mungu, he is still my senior. Siwezi ongea mambo ya dad kwa sababu si tumekaa sana, hatujakaa sana kwa sababu ni miaka tu 15. Na tunashukuru Mungu.
Amen.
Sawa.
Amen. That's the wife too.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu my husband ameongea, sitaongea mingi, lakini tunampenda Bwana.
Amen.
Amen.
Amen. Maybe there are other pastors who came after the ones that gave us their names. Are you there? Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Pastor Martin Muriithi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ndiye mchungaji wa nyumbani wa Reverend Jiro na familia yake, na niombe msamaha, nimefika saa hii. I intended to be here by 10. Kazi kuna mahali nafanya kazi, kuna kazi ilikuja usiku, gari ikaribika kwa barabara, nilikuwa kwa barabara moja, tukagongwa na nyuma na gari ingine, so ndio nimechelewa, na kwa sababu ya mahali nilirauka Reverend, ndio maana sina magwanda ya kazi, niko kasho hivyo.
Oh, pole. Thank you. Yes. Aha. Twalewa.
Bwana tubariki.
Amen. Thank you so much. Sasa nataka tuingie kilele ya ibada yetu ya siku ya leo, na kabla sijafanya hivyo, majina yangu hivyo mmesikia ni Reverend Samson Njuguna Muroki, nimeokoka na mpenda Yesu, na vile wengi wamezungumza hapa, ni ndoa tu ambao watu wanapewa cheti kabla hawajaifanyia kazi. Na mimi pia niko na mke, na tumeenda safari miaka. I thank the Lord because our firstborn is there na anatuangalia na tunashukuru Mungu. Just stand up and say hi. Amen. Anaitwa Minister Margaret Wanjiru Njuguna. Mimi namheshimu. Vile mchungaji amesema, I am the way I am because of her. And also she is the way she is because of me. That's a good message. Jambi, hi. Amen. Hallelujah. We have 15 grandchildren. And let me not say the children that has come out of that womb, because you'll be surprised. Hallelujah. Amen. Basi tunataka tuingie katika ibada hii yetu. We are gathered here today in the presence of the living God and in your presence to join this man and this woman in this marriage service. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Na ndoa ya Kikristo, nilisoma kitabu kingine kikaniambia mtu mmoja alifanya uchunguzi ya ndoa zote ulimwenguni, the traditional marriages za Kihindi zote, na akaja na jibu akasema, all Christian marriages of those people who are serious with God, their marriages survive. Praise the name of the Lord Jesus. It is the only institution because God is involved there. Amen. Which survives. And therefore, I want to ask this question. Who will give me or represent this man to me here and this daughter here so that we may continue with our service? Nani? Wazazi wa upande huu, hebu simameni. Wazazi wa upande huu, hebu simameni. Sijui nipewe nafasi hapa kidogo.
Ushers, maybe Pastor Mwangi, I want to stand here. The parents of Immaculate Wanja, can you stand up? Okay. Let me come. Let me come there. Hallelujah. Watu wote wanangoja hii sehemu na ni ya muhimu sana. Amen. Na kila mmoja sasa anaangalia kitaendelea namna gani. Na kabla sijafanya hivyo, nitauliza swali. Ndoa zetu tunatangaza makanisani mwetu, na hivyo ndivyo tumefanya, na waweza kuwa wewe hukusikia matangazo juu ya harusi hii. Kama kuna mtu yeyote ana sababu fulani ya kwamba aweza kusema Mwangi asimuoe Wanja na Wanja asiolewe na Mwangi, aonyeshe kwa mkono wake sahihi, ama anyamaze milele na milele. Is there such a kind of a person who might have any reason to say no, Mwangi was my boyfriend, or he was my husband, or Wanja was my wife, something like that? Is there anyone? If there isn't, you keep quiet forever and ever. Hai, pigeni makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Hiyo maswali ingine nitauliza Mwangi na Wanja wakija hapa. Nataka wazazi wa Mwangi wamshike mkono hivi na wazazi wa Wanja wamshike mkono hivi, walete hapa kwangu. Hii ni heshima kubwa sana Wanja, vile mchungaji mmoja alisema kusema utatuita ili watu wale walikuwa na shaka, shaka zifanye nini? Shaka zifanye nini? Siondoke. Hallelujah. Amen. Just come closer. Because the parents of Mwangi and parents of Wanja are here. They want to represent their son to Wanja and the parents of Wanja to represent Wanja to Mwangi officially in a godly manner, so that this will be a testimony that it was done in the presence of the living God. Just fanya mkono hivi, Mwangi yako fanya hivi, upokee. Shika mkono moja hivi ya kupokea. Unapokea na ya kulia. Na Wanja yako fanya hivi. Nataka ulete hiyo mkono ishike ya huyu aseme ya kwamba nimepokea mtu. Hakuna ngemi. Mwangi umepokea. Wanja umepokelewa. Umepokelewa. Unasikiaje? Good. Okay, sasa thank you so much. Wazazi simameni hapo kidogo. Na uachilie tu kidogo. Najua tu kuja karibu hapa, kuja hapa. Ushike, shika mkono hapo katikati. Ushike hiyo mkono tena. Namna hii. Nataka wazazi waseme kitu juu ya watoto wao. I know this is a great day in Wanja's life and Mwangi's life. Wazazi, wacha tuanze na Baba Mwangi aseme maneno ya kubariki watoto wao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, kwa majina naitwa Pastor Mark Litao na hudumu katika kanisa la Bethel Church of God huko pande ya Makuyu.
Amen.
Mimi napenda Mungu, manake wakati nilikuwa naombaga sana, wakati ulizaa mtoto na ukaona wa kiume, maombi yake namuombeaga ili akiwa mkubwa apate naye mtu yake ili ataoa na akudumu naye maisha yake yote.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wakati Naona kijana wangu amekuwa mkubwa na naona sasa miaka isiendelee sana.
Aha.
Alikuja akaniambia akaniambia unajua mimi nikuomba tu.
Atafute mtu.
Yeye akaniambia sasa nimepata mtu, nataka uende uone kama ni kweli au nifanye namna gani.
Aha.
Kumwambia mimi sina, maanake Mungu naye akifanya mambo yake siwezi nikasema hiyo ni mbaya.
Yes.
Nikamwambia sasa tutaenda tuone, tumekubalika na wazazi, wewe upate mtu.
Amepata mtu.
Sasa mimi nasema kwa hawa wabarikiwe sana, mambo yao iendelee kabisa na wazaane, manake wazaane kabisa.
Wabarikiwe. Amen. Hallelujah. Wazaane. Haya. Amen.
Wakuwe wengi. Na mimi nimepokea Wanja familia yangu kabisa.
Thank you. Ehe. Umempokea.
Kwa hivyo wazazi, usiwe na shaka, lakini usiwe na wasiwasi.
Ehe. Wasiwe na wasiwasi. Umepokea Wanja.
Wanja ako mikononi mazuri kwa wazazi ambaye naye wanajua kumuuza Mungu, na ndio sasa tunasema tumefurahia sana hii mambo vile inaendelea, mtakuja kuona.
Thank you. Amen. Hayapatia mama Mwangi naye aseme neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ni Mary Gitau, nimeokoka. Naweza sema leo tuko na furaha mingi. Tuko na furaha mingi kwa sababu ya kupokea msichana wetu. Sasa si wa mama Wanja, sasa ni wetu. Na tumempokea kwa mikono yote miwili na Mungu awabariki wakiwa pamoja na Mwangi. Mungu awabariki kabisa and we receive you with the work of God in the house of God.
Amen. Amen. Wapigie makofi mazuri. Sasa wazazi wa Wanja naye wanene neno. Tukianza na mchungaji.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mimi ni mchungaji Jiru, tena baba ya Wanja. Hii ni siku kuu kwangu sana, kama vile baba John amesema alipopata kijana alikuwa na ombi, na mimi nilipopata msichana niliangusha ombi pia, na ombi hili nafika crown ama climax leo. Nashukuru Mungu. Kwa hivyo mimi nawabariki sana. Hawa si wageni wangu, ni watoto wangu, hata sio tu kwa wakati huu. John amekuwa na mimi, na kwa hivyo ni kuongezea tu baraka na kuongeza baraka zaidi. Mbarikiwe na mlinde neno, sababu hatungesimama hapa kama si kujengwa msingi wa neno. Wachungaji hao wote na marafiki, jioni ule tumepatana sana kwa jambo lingine, ni kwa sababu ya neno. Na mkiangalia hivi, si mnaona marafiki hao marafiki, kama kuna kitu kingine muniitie wao wakuje washuhudie tena, sawa sawa. Lakini kama huwezi kuwaleta, sasa mudumu katika neno na katika upendo.
Amen.
God bless you.
Amen. Amen.
Amen. Mama wacha aseme kitu.
Thank you. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Minister Gladys, Mrs. Reverend Jiro, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi nafurahi siku ya leo kwa vile hata mimi nimeongezewa kijana. Mama anasema Wanja si wangu, lakini mimi mwenyewe najua nimeongezewa kijana, sababu Biblia inasema ya kwamba kijana ataacha wazazi na msichana ataacha wazazi, waungane wawe kitu kimoja. Kwa hivyo hii kitu kimoja ambayo itaunganishwa siku ya leo itakuwa kitu kimoja.
Sawa.
Nimepata mimi nimepata pande yangu, kwa hivyo niko na kijana, lakini nitawaachilia waende wakaungane pamoja.
Amen. Amen. Yes.
Kwa hivyo John amekuwa wangu na Wanja alikuwa wangu. Kwa hivyo mimi nawaruhusu waende tu wakalishane, wajenge nyumba yao kama vile sisi tumejenga for 26 years. Kwa hivyo watuige. Na unajua yule ambaye anaimitate mtu ndiye atakuwa zaidi. Kwa hivyo nafikiri watakuwa na miaka mingi kabisa kabisa. Kwa hivyo watuige. Ningependa kuambia John na Wanja watuige na waendelee kupendana, waendelee kucommunicate pamoja, sababu familia mingi zinabreakiwa ama zinavunjwa na kuto communicate, kutoongea.
Amen.
Mimi naona shida lakini siongei.
Usiongee.
Ni vizuri kujimwaga.
Ndio.
Kijana asinyamazie, sababu watu wengine wanasema mwanaume ni kunyamaza.
Kwa hivyo kijana ni kuongea na msichana ni kuongea, wajenge familia na wabariki, mbarikiwe na Mungu, mpate watoto, mpate mali na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Basi wacha nisikie Mwangi akizungumza neno kwa wazazi, kwa sababu naye pia una neno. Hebu zungumza tusikie. Okay, thank you, you are right.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasherehekea uaminifu wake Mungu kwa wakati huu mwema, kwa baraka ya wazazi na kwa kumlea msichana na kwa njia ambazo ni za baraka na shangwe. Nasema tu Mungu awabariki na awatende mema. Mungu ambaye ni wa neema zote awakirimie neema ambazo nahitaji kwa maisha yenu na akirimie miaka mingi. Kama tulikwambia kwamba msichana tamwangalia vizuri kwa msaada wake Mungu na neema yake, na kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Amen.
Najua kule kulikuwa na milima, sasa imenyoka na kila kitu iko sawa sawa. Mungu awabariki sana na neema yake zidi kumiminika juu yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Naye Wanja mpe hiyo kipasa sauti na neno kwa wazazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na mimi nasema ni asante kwa wazazi kwa kutulea vizuri. Pia kwa familia ya kina John kwa kunipea kijana.
Bwana.
Nitamtunza na nitamrespect.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen. Okay. Basi nataka sasa wazazi wachukue viti vyao, wachiwe John na Wanja hapa. Wapigiwe makofi wazazi. Haleluya. Sasa tunaingia sehemu hii ambayo ni ya muhimu sana, Wanja na John. Nimeuliza kongamano hili kama kuna mtu, na unajua mwanadamu anabadilika, pengine usiku ama asubuhi, ulikuwa na shaka fulani. Either you have heard something about John or John might have heard something about you, and maybe doubts came into your heart and saying, if it is possible, I would better not be joined to that lady or that man. Wacha nianze na Mwangi. Mwangi, mimi najua tuliketi na ninyi ndani ya kanisa hili na tukazungumzana na tukaulizana maswali na nikauliza na ukanijibu. Unasikiaje siku ya leo? Do you have anything that have made you to change your mind to marry Immaculate?
No.
Ate?
No.
Ate?
Hakuna.
Hey, pigeni Bwana Yesu makofi. Hakuna. Wanja, na pata kipasa sauti. Hata na wewe swali ni hilo hilo. Kuna kitu?
Kuna chochote.
Hakuna kabisa. Umeamua kabisa.
Nimeamua.
Unajua ndoa ni kuamua.
Nimeamua.
It's a choice, and a choice that is made every morning, not only today, but an everyday choice to live with this man and this man to live with you. Thank you so much. Bwana Yesu apigiwe makofi mazuri. Haleluya. Basi nataka pengine una huoni Wanja mzuri. Nataka tukiendelea na hayo mambo mengine yote umjue ni yeye, asiwe ni Lea ama mwingine. Unajua there are twins who are alike. You don't recognize this one or the other one. Maybe there was a sister like Wanja somewhere. Can you just unveil this veil and see whether she is the one you approached, and she said yes? Ate?
Ni yeye. Ni yeye.
Mũndũ nĩ ũyũ.
Mũndũ nĩ ũyũ. Haleluya. Mũndũ ti ũngĩ nĩ Wanja. Na nĩwe oririe na akĩmwĩtĩkĩra. Sasa vile tumefika hapo, nataka kumuuliza maswali ambayo pengine kutoka kwa moyo wako ama kutoka kwangu. Siku hizi unajua kuna watu wanaambiwa sema nyuma yangu, na wanasema, na shida ikitokea huko wanasema nilisema kwa sababu niliambiwa niseme. Eh? John, this is the question I'm asking you. Will you take this woman to be your lawfully wedded wife and to love her all through in your life?
Yes, I will.
Eh?
Yes, I will.
Will you do that?
Yes.
Let me repeat again. Will you take this woman, or by name Immaculate Wanja Njiru, to be your lawfully wedded wife, to love her all through seasons in your life, for better and for good?
Yes, I will.
Eh?
Yes, I will.
Yes, he will. Bwana Yesu apewe makofi. Hallelujah. Amen. The same question to you, Wanja. Will you today take John Mwangi Gitau to be your lawfully wedded husband, whom you love throughout your life, during the time of changes of life, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health? Will you love her, honor him, and obey him as long as you both shall live?
Yes, I will.
Eh?
Yes, I will.
You will do that. Hallelujah. Makofi kwa Yesu. And I believe it has come from your heart, not what I'm telling you to say. The same with John. Now, do you have something to confirm your vows that you may do to each other before this congregation? Do you have anything? Kuna kitu kama hicho? Aha. Naona stima zinametameta hapa. Nini unaletea mimi? Thank you. Thank you. I can see some things here. Makofi kwa Yesu. I can see there are rings here. And somebody said that the rings represent love without end because they are circular. And this Wanja, it will be a reminder in your life to remember this day in the course of your life, when things will be good or bad. This will be a reminder that one day you stood before God in his house and before these people, and you vowed to Mwangi that you live together. So, hallelujah. Let these rings be a reminder to you both of the vows which you have made this day And a sign of love which you have for each other. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Baba Mungu wetu, katika jina la Kristo tunakushukuru na kuliinua jina lako. Wewe ni mwaminifu, wewe ndiye ulianza ndoa ya kwanza, na mawazo yako katika ndoa ni ya kwamba mtu akae na mke wake milele na milele, na mke wake akae na bwana wake milele na milele, mpaka wakati watatenganishwa na kifo. Baba Mungu wetu, these are rings which Wanja and John want to put each other for their reminder of this day that they love each other. And therefore I pray, God of glory, that you bless these rings, you release your power and anointing through these rings as they put each other, that it will be a blessing in their lives. We thank you and we worship you. And it is in Jesus' name, our Savior and our Lord, we pray and we believe. And everybody say amen. Amen, amen. Now Mwangi, unajua siku hizi wasichana wanauliza vijana na vijana wanauliza wadada juu ya kuoana. Hapa nataka kuuliza nani alianza mwingine? Wanja ndiye alikuanza. Wacha nirudie tena. Siku hizi mambo imebadilika, vile Pastor Mora alisema, sio kama siku zetu ya miaka hiyo. Sasa ni digital. Wajaweza kukuuliza umuoe na useme ndio. Imefanyika hivyo ama wewe ndiye ulimwanza ama ndiye alikuanza?
Mimi nilianza
Wewe ndiye ulimwanza peke yako, ukasikia kutoka kwa Mungu, right from your heart.
kabisa. Yes.
Okay, kama ni wewe ulianza, basi wewe ndio utaanza kumweka pete kidole yake, tukiona na tukiwa washuhuda ya kwamba umefanya hivyo. Yako ni gani hapa? Hii. Hii ni yako ama ni hii? Okay, chukua yako. Chukua yako yake. Mwangi anajua yake, walinunua pamoja. Okay. Sasa nataka Wanja chukua mkono yako. Chukua mkono yako msaidie. Na sasa nataka umunenee maneno fulani. Vile kutoka kwa moyo yako mbele ya watu hawa kabisa kabisa kabisa, kutoka kwa moyo wako. Sema kitu.
I, John Mwangi Gitau,
Ehe.
I will take you.
Wanasema hawasikii sauti yako. Ongea volume.
Mimi John Mwangi Gitau nitakuchukua ewe Immaculate Wanja kama mke wangu wa baraka. Kwa neema yake Mungu nimekuchagua wewe katikati ya wengi, nitakutunza, nitakuhifadhi wakati wa shida, wakati wa furaha, nitakushikilia kwa njia zote zile, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
John ameinvolve utatu wa Mungu. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. I think he has heard from the heavens. And that is true. Okay. Now Wanja naye chukua ya rafiki yako, nawe unene maneno fulani.
I, Immaculate Wanja Njiru, to take you, John Mwangi Gitau, to be my lawful wedded husband, to love you and to cherish you, to respect you and to honor you through every season of life. I promise I will be there to build life with you.
May God bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Also in the name of the Father, shika mkono sasa, shika mkono vizuri. Huyo sasa ni wako. Usiachilie mkono. Na uangalie hawa watu. Unashika na hiyo ama unashika na ingine? Okay. Now that you have agreed to be joined together in this service before God and this congregation, I now declare to you and to this congregation that you are now a husband and a wife in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hallelujah. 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 I look Mashami. It's all right. Now, I don't understand. Come on, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Now, let me stand here and I ask the pastors who are here before they sign the certificate that we pray for this newly wedded couple, and if there is somewhere they can kneel on, whether they are our some mattresses, it will be very, very, very grateful. And I request all the pastors who are here to come and speak a word of blessing. I think you face here. Go around you new face me. New looking at me. Okay. Push this one.